Nimebadilika, nimekuwa kimjusi au sio?
Sijui.
Afu mimi kaka yako.
Kwa hiyo, bora kakishando anakuja huyo hapa.
Ya, huyu ndo mwamba ninayemwamini mimi, sio wewe. Cheki kichwa kile kaa kimjusi.
Sasa mimi nimekuuliza ngaa kichwa kaka wewe bure.
Uone hata aibu.
Vipi mdingi, shamo?
Maraba vipi?
Safi tu, ndo nimeitikia hapo wito wako.
Njoo hapa sogea, ni sisi tumekusubiri kwa muda mrefu sana hapa, una kesi hapa, sogea hapa, njoo hapa. Sogea huku wewe, babako anakuita alafu na haya, piga magoti hapa.
Ah, mshua mbona unaletea na mambo ya shule bana, kupiga magoti dharau hizo.
Nakwambia piga magoti. Yaani wewe wa kutongoza wanafunzi unataka uende miaka 30 eh?
Kwa wanafunzi wamewekewa nembo pale kwamba wasitongozwe wala cha nini au si?
Kwa unanibishia mimi babako eh? Unanipandishia kibesi.
Hayo mambo yako mzee ndo alinifanya mimi nitoke nyumbani hapa niweza nikapange mbele huko. Hivyo ndo maana nikahamaga nyumbani kwa sababu ya masharti yako kama haya mzee.
Ah, kweli hapa nimezaa utumbo. Huyu sio mwanangu huyu. Itakuwa nilisingiziwa. Yaani wewe baba yako unamjibu kama mnalingana.
Katika baba na huyu baba huyu.
Ah,
Baba apende watoto zake, anampenda mtoto mmoja tu.
hii familia ishanishinda hii.
Akupenda amekunyima posho au akufukuza, umefukuzwa hapa. Wewe umefukuzwa.
Wewe kipindi tunavyoongea watu wazima usiingilie.
Kwa nini mliniita hapa mimi? Na mimi hapa naongea iwe utajua wewe.
Nimekuita mimi kakuita baba.
Nakwambiaje usipende kumuonesha baba kidole, usipende kumpandishia zako kibenzi. Wewe vipi?
Dogo.
Afu wewe dogo, watu wazima ninavyoongea acha dharau zako.
Sasa mnamdharau baba nisiseme. Au kisa mmejiona mmekuwa.
Bora mzao baba yako sina anataka mwenyewe mzee mwenyewe kashachoka, bora adenje tu dakika za mwisho.
Hii familia imenishinda. Imenishinda tabia.
Dogo vipi?
Fresh ya.
Sasa mdogo wangu bosi sikuelewi.
Sasa unielewe kivipi?
Yaani mdingi yule mpaka saizi bado tu. Nimekupa kazi bado hujafanya kazi. Kwa nini sasa?
Tatizo bro unazingua. Mazingira bila dusko hayaeleweki. Inabidi utoe pasu kwa pasu, pasu mabaki na wewe, pasu mabaki na mimi. Afu kazi ikiisha tunamaliza. Mwenyewe nilikuelekeza, inabidi uwe na roho.
Sasa mimi wewe nilikuelekezaje? Si nimekwambia fanya kazi kisha tutagawana zile mali.
Wewe kazi gani mwanangu unafanya bila hela hapo? Mbona unataka kuzingua?
Acha kuzingua dogo.
Sasa nguvu ya hela inapatikana wapi dakika za mwisho? Acha mieyusho yako jua ati sometime.
Wewe niambie, unafanya kazi au haufanyi kazi?
Bila hela hapa kazi haifanyiki. Afu ule faza ule dakika za mwisho ndo katutoa sisi huko katuleta hapa duniani dakika za mwisho. Usichukulie baridi.
Sawa, kwa hiyo ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Mbona unaleta mambo ya kuzingua?
Wewe niambie unataka shilingi ngapi?
Basi baridi huwa hapo mitano hela.
500,000.
Eh, hiyo hiyo bila kuchoka sasa.
Ah, sawa.
Ah, kwa hiyo hiyo hela una draw au unanipa keshi?
Wewe fanya kazi, hela mimi nakutumia.
Ah, hapo kama vipi baridi. Ila kuna kitu kimoja pa dakika za mwisho. Faza mwenyewe tukishamsukuma yule pale. Mashamba tumeshagana, amechukua eka 6 hizo zako 4 na ile nyumba yenyewe tunasukuma pale, afu dakika za mwisho kila mtu anapita hivi. Mwenyewe shachoka mazingira ya kupanga, so unajua.
Umesemaje?
Wewe hujasikia?
Wewe dogo na akili, wewe kwa unataka kuuza ile nyumba 6,000 kaka.
Si tukisukuma kila mtu anapita kiushoto, vipi bana ile nyumba wafikie tunasukuma bei ngapi kama sio 200 hiyo.
Dogo acha bangi zako. Sijui umeelewa?
Wewe bro unachukulia baridi, mimi unaniambia habari za bangi bangi dakika za mwisho ungenifuata mimi kwenye kazi hizi.
Sasa wewe tunaongelea mambo mengine, wewe unakuja na unafanya vitu vingine nini sasa?
Sasa mengine ya nini kivipi? Wewe unapokaa nyumbani unaona una enjoy dakika za mwisho, mimi napokaa mtaani au sio?
Ndio maana nimekwambia fanya kazi afu tutajua tunafanyeje.
Hiyo ipo hivi. Tukisha ile sukuma ile nyumba ile milioni 200 hela hizo. Dakika za mwisho achukua 100 mimi 100. Wewe enda kununua nyumba yako zinauzwa zingine hadi milioni 8 dakika za mwisho, na mimi nachukua ya kwangu napita hivi, hela zingine zinabaki za starehe.
Yaani mimi niuze nyumba ile, afu mimi ndakaa wapi?
Ah? Wewe bro hapo una tamaa sana dakika za mwisho. Sema kama vipi baridi, mimi najikataa. Kazi hiyo fanya mwenyewe.
Hi? Wewe dogo.
Kishandu. Afu dogo naye bangi zake zinampeleka kubaya. Sasa yeye anaondoka ananiachia simu kama hii. Hii mimi ndaenda kuuza 200, wewe tulia. Tena namtafuta mteja sasa hivi. Yes, kaondoka. Aifa kaka nikomesha. Ngoja.
Abduli. We Abduli, mimi sina kuita. Njoo. Mbona hujaenda shule?
Naumwa.
Unaumwa? Nani ana taarifa kwa wewe unaumwa?
Mimi nimejisikia tu vibaya nikaamua bora nilale.
Kwa hiyo ukijisikia vibaya na unajiamlia tu mwenyewe.
Yaani nimeshakwambia naumwa, wewe kitu usichokielewa.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa jeuri, umekuwa kidume humo ndani. Mimi naongea au naondoka?
Vipi hapo?
Safi, karibu.
Asante. Vipi mselampe yupo?
Hayupo, katoka.
Katoka muda.
Sijui kaenda wapi, maana mimi hajaniaga.
Hajakuachia mzigo wote hapo.
Alikuja na begi aliliweka ndani ila aliniambia nisiliguse wala nisilifungue.
Sasa mbona anazingua dakika za mwisho ule mzigo inabidi uniachie mimi hapa dakika za mwisho nijichenge yani.
Mimi? We, aku. Sije nikawashwa bure, naogopa mwenzako.
Sema nini huyo bro wako naye anazingua. Maana toka jana achukue ile mali kaja na huku mtaani, leo hii mpaka sasa hivi simuoni.
Inabidi umfuate mwenyewe ukubaliane naye. Mimi begi siwezi kuligusa kusema ukweli, naogopa mimi.
So unachokiandafia nini wewe? Nipe mali mimi niondoke nao. Akija hapo unamwambia bana Kishandu amekuja amechukua mali kaingia zake hivi, hata nifuata maskani.
Inabidi umfuate wewe mwenyewe, mwelekezane, mkubaliane. Mje wote kutoka huko mfuate hilo begi. Mimi sitoi begi, sitoi.
Naomba wewe mbona jao sana na wewe?
Jao nimekufanya nini?
Au siku mbili tangia ukue kue nini ndo unajikuta nao namba sasa.
Nimekuwa, kwa hiyo kukua kwangu mimi wewe inakuhusu nini? Hilo begi lenu ndio umefikia huko kote. Kaka, mfuate mje mchukue mzigo wenu. Mimi sihusiki kwenye huo mzigo wenu, sijui unanielewa?
Ah, mimi nakuelekeza kiustaarabu afu analeta tantalila nyingi, tarabu nyingi, au sio?
Mfuate bwana, sitaki kelele. Kwani mimi nataka nipike hapa? Usi unaniona hapa nimeshika unga wa mchele? Nataka nipike. Naomba ondoka, nenda kamfuate mje mchukue mzigo wenu.
Wewe bro wako akuguse, afu mimi nitakugusa kweli unajua wewe?
Niguse nimwambie kaka.
Au sio?
Ndio.
Sema kwa heshima tu, msilampe mwana sana.
Toka bwana, mimi nataka nipike. Toka. Ah, nenda toka.
Alafu mimi nakurespect wewe bado unaleta dharau.
Toka bwana, toka, nenda, toka, toka.
Au sio?
Toka bwana, nenda, nishachoka kuiona.
Baridi, ngoja nijichenge.
We, alafu ununuliage mchele muone kwa kofia kama muuza bangi.
Mambo nzima.
Poa. Mzima.
Sasa baby, kile kitu nilichokuahidi leo nimekitekeleza. Sio unanisikia?
Nakusikia.
Nimejipambania kule maana oh baby ninunulie simu kubwa, ninunulie simu kubwa. Nimekuletea bonge la mtouch. Unalijua touch?
Kweli.
Mpaka ukishika hivi watu wote watakuona ni yani wanakuona wewe tu aisee. Sasa wanasema ukiwa unampa mtu zawadi, huyo mtu anatakiwa afumbe macho. Fumba macho utaona.
Nifumbe macho tena?
Fumba macho. Mimi siwezi nikakugea kitu hivi hivi bila kufumba macho. Surprise.
We, wow, asante sana baby. Sijaamini, kumbe unanipenda hivyo.
Yeah. Yaani mimi nikikuahidi kitu lazima nitekeleze tu. Wewe mimi nakwambiaga nakupenda, alafu mimi nikipewa kitu lazima nina nini nitekeleze tu.
Simu yenyewe mbona ya zamani sasa?
Hiyo mimi nimehusiwa na mtu.
Hivi kweli mpenzi wako ameachia simu kama hii ya zamani?
Sasa lakini wewe tumia tu kwanza hiyo hiyo, baadaye utapata simu nyingine. Lazima nikununulie.
Hivi kweli uko serious? Mimi kutumia simu kama hiyo, hivi unanichukuliaje mtoto mzuri kama hivi unatumia simu kama hii kweli?
Sasa lakini simu mbona nzuri tu lakini, eh?
Hapana.
Kwa hiyo hutaki.
Siwezi kutumia simu kama hiyo.
Da. Sasa sikiliza. Wewe tumia hii, nipe siku 3 au 4 na kununulia simu nyingine. Unaonaje? Tena touch.
Nasemaje? Naondoka nayo. Ukinidanganya. Ukini?
Nikikudanganya.
Naondoka. Nasubiria hiyo siku 3 ukinidanganya. Mimi na wewe basi.
Da. Kweli. Maisha yenyewe magumu. Nyumbani kwangu mkali shamba yule naye mkali, sijui nikampige kabali mzee yule afe mapema ili niuze mashamba yale. Sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante.
Karibu kiti kile pale kachukua ukae.
Hamna, mimi sikai.
Niambie mwanangu.
Abduli yupo?
Abduli katoka.
Mimi nimepewa taarifa shuleni kuwa Jumatatu unahitajika.
Kuna nini?
Abduli hajafika shuleni, ana wiki ya pili.
Ah, kweli? Mbona kila siku Abduli anaaga hapa anaenda shule?
Mi wala hata sijui.
Ah. Haya, nitakuja kusikia huko huko.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu sana mwanangu.
Asante.
Ndio balaa jamani. Watoto hao wanaumiza kichwa.
Wewe kidemjao usinitibue kabisa. Hata tangia siku ile nimekuchukulia vichenchi na sigara ile. Umeenda kwa faza yako, umeenda kumsomea choo. Kishandu sijui kachukua sigara, sijui kachukua na nini. Alikuwa ananitongoza afu mbona achukulia baridi wewe. Faza yako katoka huku walu walu mpaka mtaani pale. Kakofishana na blaza kindimbo pale dakika za mwisho faza anakuja kunishtakia. Wewe maswala haya sifagilio acha nini na kukata vibao wewe usichukulie poa unajua.
Kwanza usinisumbue, niachie shati langu.
Uone nakuelekeza kwa dharau, usione kama siwezi kukata vibao na kubomoa kweli kweli udogo.
He, nipige kama babangu hujui kama mwenyekiti, nipige uone.
Sasa mwenyekiti ndo nani babako mwenyewe akuja afu bonge la goigoi yule dakika za mwisho. Akileta dharau siku nikutana naye mtaani na mbomoa kweli kweli.
Ah, unataka kwenda kuozea jela eh?
O jela nini wewe, yule nipeleke jela mchumba tu yule mshamba kama yule pale yule.
Ah, niachie shati langu.
Ha? Kwa chukulia zompa. Usichukulie baridi hapo kwenyewe.
Ah, kwa taarifa yako kwanza sikuogopi na yote yaliyotokea hapa naenda kusema tena sasa.
Kamfikishie na ili hapa. Ili babako tukionana tu mtaani moto hajalamba tu. Mabapa juu ya mabapa.
Kwanza kwa ufupi kamuulize babako, babangu mimi alimfanya nini?
Wewe babako mwenyewe choko tu tangia kipindi hicho faza ansimulia hapa kwa pia saa makonzi.
Makonzi, akati babangu mimi ndio nilikuwa nampiga babako makonzi na tena nilikuwa namsaidia kwenye mtihani.
Yule mwenyekiti wenyewe amempa tu choko mmoja tu yule pale.
Sasa Babako hajui kusoma ndio maana hajapewa wenyekiti wewe.
Yule madigrii ya faza na yule pale wakuja tu yule zombi.
Ndio maana babako hivyo hivyo mkalishamba hajakosewa kuitwa hivyo.
Dakika za mwisho. Faza yako kaisha saba bangi zisi sigara sigara zampoteza. Mimi nikamwonea huruma siku ile. Nichukue sigara si akapaga zaidi. Akili hamna pale.
Eti akili hamna. Kwanza unanipotezea muda wangu. Hapa niko zangu ndani nasoma. Wewe umenipotezea muda wangu. Ukiwa na point.
Ah? Sema baridi dakika za mwisho leo nimekustai tu. Sema kodi hizi hapo wewe chukua. Tuseme mwanamke dakika za mwisho naoneaga huruma wanawake. Kwa mtoto wa kiume wewe ningesha kushengenta sasa hivi.